Hali gani mwanamichezo wa Sports Chamber ya Duma TV? Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na leo nina furaha kukukaribishia ama kukuletea moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia nzima ya michezo kwa maana ya soka pamoja na michezo mingine, ndondi na halikadhalika. Anaitwa ALLY KAMWE, wala si Ali Mayai, ni ALLY KAMWE, na ni moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana. I hope utaenjoy sana kwa sababu napiga naye story mbalimbali kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, lakini vile ambavyo vijui kuhusu ALLY KAMWE utavijua hapa. Bro, inakuaje?
Fresh ndugu yangu.
Wema?
Ah, kwema.
Ali, unakichafua sana Instagram bwana.
Hapana.
Siku hizi umetuamulia kabisa kwamba unatuwekea na naniliu zile graphics designing zote unaziweka. Kwa ajili gani?
Ah, unajua tulivyoanza ile mwaka wa kwanza kabisa, nafikiri kwa msimu uliopita ule, tulikuwa tunatafuta kitu gani tunafanya, yaani unafanya uchambuzi gani baada ya mechi at least watu waelewe. Unajua mashabiki wanaofuatilia Instagram, mpira wa Instagram ni tofauti na mashabiki ambao wanafuatilia mpira kwenye TV. Yaani kule watu hawapendi vitu vigumu, hawapendi mkeka mrefu, sijui mambo mengi ya kuchanganya changanya. Kwa hiyo unafikiria upate kitu gani ambacho kitakuwa kifupi lakini kina test ya mtu kusoma na akaburudika. Tukawa tunaanza kuandika mambo matano. Tukaenda matano tukaona mwitikio wa watu ni mkubwa. Tuka add akawa 10 at least tupate kubalance na timu nyingi. Sababu changamoto tulikuwa unaandika mambo matano, inawezekana timu moja ikapata mambo manne, timu moja inapata jambo moja. Kwa hiyo tukaweka 10 at least tukawa tuna balance pale. Kwa hiyo msimu uliopita tulipofanya msimu uliopita tukaona mwitikio umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaanza kuongeza ubunifu sasa. Kitu gani tuongeze ubunifu kwenye peji, nini kitaongeza watu kutembelea. Ndio tumekuja na zile artwork unazoziona msimu huu. Kwa hiyo bado zinapokelewa vizuri na zinafanya vizuri. Hope tutaendelea kuona vitu vingi tu pale vikiendelea kutokea.
Okay. Ali, nataka kufahamu kwa ufupi sana historia yako kwa sababu kijana ambaye umeaminiwa na TFF, kijana ambaye umeaminiwa na Azam Media, si kitu kidogo. Nahitaji kufahamu kwa uchache kidogo from the starting mpaka tulipo.
Mimi sio kijana wa ajabu, yani sina upekee ambao unaonitofautisha na vijana wenzangu wengine. Ni kawaida, hata historia yangu ni ya kawaida tu. Tofauti ni kwamba labda mimi nilikuwa nina passion sana hichi kitu. Pengine nikadedicate muda mwingi sana kwenye kujifunza, muda mwingi sana kwenye kufuatilia mambo, ndio imeweza kunitofautisha na vijana wengine. Lakini so far sina ile historia ya ajabu unaweza ukamweka mtu chini ukamuelezea akashtuka. Historia yangu ni ya kawaida kama vijana wengine wako nayo. Na hizi nafasi zinazotokea, kwa mfano umezungumzia TFF, ni nafasi ambazo hazimaanishi kwamba mimi ni wa kipekee, hapana. Zinamaanisha kwamba mimi ni sehemu ya wawakilishi ya kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo ninachokwenda kukipresent pale ni mawazo ya vijana wengi ambao nakutana nao nje huku, nakutana kwenye field za uandishi, nakutana mahala mbalimbali. Kwa hiyo ile ndo nafasi unapata kwenda ku represent wenzako. Haimaanishi kwamba wewe ni bora au ni wa kipekee, hapana. Ni fursa tu unapata kwa ajili ya kwenda kuwakilisha wenzako. Na hapa Azam TV cha ajabu watu wanakiona, labda unajua kipindi cha nyuma, of course kabla sisi generation yetu haijaingia kwenye media, hii industry ya media vizuri, miaka ya nyuma kidogo, unajua ilikuwa tabu kukuta vijana wanapewa majukumu makubwa kwenye media house. Ilikuwa ni ukienda kipindi hicho unakuwa tu mwandishi wako, baba unaandika page 4 kwenye gazeti, au unakuwa tu reporter ambaye wewe unaleta story na unahamisha zako nyumbani. Ilikuwa ngumu sana kupata platform kubwa. Lakini katikati hapa mabadiliko nao yalivyokuja hapa, mabosi nao wakaanza kidogo kuelewa na nini, kwa hiyo wakawa wanachukua zile fresh idea ambazo zinakuja sasa kutoka nje. Wewe una kitu gani, unakupa nafasi, wanakuangaza, unatokea na unaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo hiyo imetupa fursa sasa. Sio mimi tu, yani kuna vijana wengi ukiangalia wa generation yangu tumepata nafasi ya kuingia kwenye media house tofauti tofauti, sio Azam tu. Hata ukienda kwenye magazeti, ukienda kwenye hata hizi online TV sasa hivi wengi ni vijana ambao wanafanya kazi. Only ni kwa sababu watu walianza kuamini kwenye mawazo mapya na wakasema hawa vijana pengine tunazidi kuwachelewesha kuwapa nafasi, wanakufa ndoto zao, wanakufa hope. Unajua mtu anaweza ukawa na tumaini la kufanya jambo, alafu kila ukiendelea kuforce jambo haitokei, kuna tumaini tu linatokea linakufa. Kwa hiyo ndoto nyingi za vijana zikawa zinafia njiani. Sasa at least sasa hivi unaona at least kuna nafasi, kuna platform watu wanapewa. Ukiwa unajua kitu basi unapewa nafasi. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo lilifanya na mimi pia kupata nafasi ya Azam TV. Lakini sina ule upekee ambao unasema eti huu nikimuelezea mtu utanitofautisha na mtu mwingine. Ni kijana wa kawaida tu ambaye amezaliwa, nimesoma, nimeanza kufanya kazi.
Kuna maneno mawili wafanyabiashara wanapenda sana kuyatumia, exportation na importation. They export, they import. Kwa nini nasema hivi? Nataka turudi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Msimu huu Tumerudisha wachezaji wengi sana ambao tuliwa export, waliondoka lakini wamerudi, lakini wale ambao tunawatoa ni wachache sana. Unahisi tatizo linakuwa wapi mpaka wachezaji wetu wakitoka wanashindwa kufanya vizuri na wanarejea hasa katika ligi kuu Tanzania bara?
Unajua shida inaanzia mbali kidogo. Shida inaanzia kwenye mfumo mzima wa kuandaa wachezaji wetu. Unajua hata ukifanya research kwenye ligi yetu, mpaka mtu anacheza Premier League, maana level ya juu hii Vodacom Premier League ambayo tunaamini ndio platform pekee kwa nchi yetu kumtoa mchezaji aweze kuonekana. Sasa hivi kidogo Azam TV wanaonyesha ligi inakwenda live michezo karibia yote. Kwa hiyo kuna mataifa mengi yanaona ligi yetu, kuna wachezaji wengi wa nje wanakuja, kwa hiyo wanashawishi pia watu wa kule kufuatilia. Kwa hiyo ligi kuu ndio platform pekee ambayo sisi inatusaidia kuuza wachezaji. Na ligi kuu inatupeleka kwenye michuano ya kimataifa na national team. Sasa ukiangalia average ya umri ambao wanacheza kwenye Premier League, wengi ni miaka 25, 26, 27. Yaani watu sio wachezaji wetu wengi wanachelewa kucheza ile top level. Wakati wenzetu huko ni tofauti. Yaani wanawahi sana. Ukimkuta mtu mwenye miaka 27 ni mtu ambaye sana unaanza kumkuta amebakisha miaka 3 au 4 kumaliza career yake. Lakini kwetu miaka 25, 26, 27 usishangae ndio anatoka, yani anaanza kucheza Premier League. Kwa hiyo kuna shida kwanza kwenye maandalizi ya wachezaji. Na huko ndio kwenye msingi wa yote. Yaani tutaendelea kuexport baadhi ya wachezaji na wataendelea kurudi kama hatutarekebisha kwenye msingi. Tunaandaa vijana kwenye umri gani? Tunawaandaa kucheza soka la ushindani wakati gani? Na kuna juhudi gani za taifa? Yaani tunasema juhudi za taifa kwa maana ya mfumo mzima wa federation, kwa maana ya TFF, shirikiana pia na wizara husika kuandaa mazingira mazuri ya kuwatoa vijana. Takupa mfano, nafikiri mwaka jana au mwaka juzi ulikuwa Burundi, unaona chama cha soka cha Burundi chenyewe kushirikiana na serikali kina mpango maalum wa kutoa vijana wao kwenda kucheza nje. Haijalishi hata kama wako nje ya Premier League. Yaani wana mpango maalum kwa maana wameunga ushirikiano na agents mbalimbali za nchini Ubelgiji, Ufaransa, lakini pia wameunga ushirikiano na club mbalimbali za Morocco, Algeria. Kwa hiyo wale wameweza wanaingiza mascout wengi kutembelea wakiandaa mashindano kwa mfano ya mkoa, si mabingwa mkoa, mabingwa wa taifa. Yeye anasaidia kupata vijana wengi. Kwa hiyo unakuta Burundi kijana miaka 18 ambaye anacheza football, ni nadra sana kumkuta anacheza ligi ya ndani kama ana uwezo, unakuta ameshatoka nje. Sasa unaweza ukastaajabu timu ya taifa ya Burundi ikiitwa sasa hivi, japokuwa ni taifa dogo ambalo hata kiuchumi sisi tumeliacha mbali, lakini wao timu ya taifa ikiitwa 90% ya wachezaji wao wanatoka nje. Kwa hiyo ni dalili kwamba wenzetu wana maandalizi mazuri ya vijana kuwapeleka nje kucheza soka. Kwa sisi turudi huko tuangalie kwenye msingi. Wao tusiangalie wapi ambako tumeanguka. Sisi tumejukwaa mahala gani, tutafute hapo and then tuanze kurekebisha. Tuandae vijana wengi wazuri katika umri sahihi, tuwapeleke nje wakapate uzoefu na mimi watadumu. Mfano rais tunao hapa Bwana Samatta. Samatta unajua pamoja na yeye amekwenda nje na amefanikiwa kucheza mpaka wanasema hiyo ligi kubwa duniani EPL, lakini mwenyewe analalamika, yani anamsikia anasema kwamba katika vitu anavyovijutia yeye ni kwenda nje akiwa umri umeshasogea. Anatamani wakati anacheza Africa Lyon ndio wakati ambao alikuwa anatakiwa acheze Genk. Kwa hiyo unaona maandalizi, yani safari ya Samatta Africa Lyon kufika Genk, katikati alipita sehemu nyingi sana. Kwa sisi turudi kwenye maandalizi. Watu si focus, tusifocus na ambao wamerudi. Tu focus na vijana wengine ambao tuko nao, tunawaandaaje ili tuwapeleke huko nje. Changamoto huko ni kubwa, yani huko ushindani mzee, wewe unakwenda kugombea namba na mtu ambaye toka akiwa na miaka 8 anafundishwa mpira. Toka na miaka 8 nafika miaka 13 anabadilishwa mwalimu. Fika miaka 16 abadilishwa mwalimu. Level ile understanding ya football inakuwa kubwa. Kwa hiyo tofauti na wewe ambaye umetoka zako labda mtaani, umepiga piga mtaani ile ile watu wao unajua, umepata nafasi labda umeenda Yanga, Simba, mechi ya kimataifa imekuja, umepata fursa umeenda nje. Sasa ukishakutana kwenye competition kule ya ukweli sasa ndio tunaona gap yako. Umeona kutoka alikuwa anafunga lakini huku unapata nafasi unarudi nyumbani.
Okay, Ali, ligi yetu inakuwa kiukweli. Ukiangalia tangu 2005 mpaka 2020 sasa hivi kuna development ambazo tunazo. Timu zinasajili sana. Simba na Yanga, Azam na Mungo na vilabu vingine vingi vinasajili sana. Umekuwepo mmoja kati ya watu ambao wanaposti sajili tofauti zinazofanywa na timu. Nataka kufahamu usajili wako bora kabisa uliwahi kuuona kwamba timu hii imempata huyu, basi ni usajili bora kabisa kwako wewe.
Toka mwaka 2015 au
No, nataka kujua usajili wa mwaka huu.
Wa mwaka huu vilabu vyote vilivyofanya, kuna sajili nyingi zimefanyika, Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine.
Kwa mwaka huu bwana, mimi naweza nikatoa pongezi kwa viongozi wa vilabu vyote ambao wamefanya usajili kwa sababu kubwa moja. Unajua ukiangalia Azam FC, asilimia kubwa wachezaji wa nje ambao wamekuja, status yao ni timu ya taifa. Ile kama wachezi timu ya taifa ile ya michuano yote, utakuta wanacheza timu ya taifa ya CHAN. Hivyo hivyo kwa Simba, ukiangalia wachezaji waliokuja wanacheza katika timu zao za taifa, hata Yanga pia. Kwa hiyo ni ishara kwamba safari hii viongozi wamekwenda kusajili wachezaji ambao status yao inasaidia kuja kuongeza ubora kwenye ligi yetu. Unajua katikati hapa nyuma kitu ambacho kiliongezeka na watu hawakuona ubora. Sisi tuliongeza thamani ya mpira wetu, lakini ubora ukabakia chini. Kuna wachezaji walikuwa wanasajiliwa kwa fedha kubwa, hiyo ndo thamani ya mpira, lakini quality yao ilikuwa iko chini. Kwa hiyo unaona this time around kuna thamani ipo, lakini kuna sign ya ubora. Yaani unamwangalia mtu kama Lali Bwale unaona yes, huyu ni tofauti na wachezaji ambao tuko nao nyumbani. Kwa hiyo unategemea hapa kina Ndemla, unategemea hapa kina Dilunga, watajifunza kitu kwa huyu bwana. Unaona hicho kitu. Unaona mtu kama Michael Sapong ana quality, anakuonyesha kwamba ni mchezaji. Huyu kina Dita Mchimbo anaweza akajifunza jambo. Mwangalie yule Prince Dube kule Azam FC. One of the top kabisa, yani quality ya striker ambao tumwa import hivi karibuni. Anakaribia kila kitu ambacho mastrika wengi hawana. Kwa hiyo yule akishafika pale, nategemea kina Andrews Nchimba hawa wakishakaa na huyu at least kwa season tu moja, kuna kitu ataongeza kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa safari hii ubora umeongezeka only kwa sababu tumechukua wachezaji ambao status yao ni kubwa katika mataifa wanaotoka. Hatujaenda kutafuta wachezaji wale wa kuokota okota, hapana. Timu za scout kwa hii vilabu imefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ni ngumu mimi kusema kwamba fulani pengine ni bora. Of course pia tuna round sio tatu sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, lakini kwa kuangalia status ya wachezaji walioingia, timu zote zimefanya vizuri kwa maana ya usajili.
Nataka kufahamu wachezaji wa Yanga, na imani unawafahamu, umewaona wakicheza mpira kwa muda mrefu na hata ambao wamesajiliwa hivi sasa. Usajili umefanyika sana Yanga, na Yanga ile dhima yao daima mbele nyuma mwiko inaanza kudhihirika kwa sababu mwamko umekuwa mkubwa sana, kwa maana Yanga inakuja sasa hivi, ufadhili umekuwepo katika kile kipindi cha shida ambacho kilipita, sasa hivi kimefutika kabisa, mambo yanakuwa poa. Yanga wamesajili sana. Unahisi mchezaji gani ambaye Ally Kamwe umemuona katika klabu ya Yanga wasema bwana, this one is the best?
Kwa hiyo maswali yako yanataka tuseme mtu mmoja.
Nataka nijue kwa sababu vilabu vimefanya usajili mwingi, lakini wanasema big names makes big news. Kuna majina makubwa, lakini pia tunaweza tukawa na majina makubwa lakini wachezaji wadogo. Nataka kufahamu uchambuzi wako kuhusiana na wachezaji wa Yanga. Nataka the best kwako wewe.
Yaani Yanga sasa hivi utakachokiona sana sana utaona individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Na ili kupata mchezaji aliyekamilika, inatokea individual brilliance ika determine pia ubora wa timu. Alishai kuweka hiyo historia Diego Armando Maradona akiwa na timu yake ya taifa ya Argentina kwenye World Cup ya Mexico ile. Kuna tofauti ya mchezaji bora mmoja tu akawa bora akasaidia timu yote na akaonekana yeye. Lakini kwa Yanga wameingiza watu wengi kwenye timu yao, na kibaya zaidi wanaingiza watu wengi pia kwenye kikosi cha kwanza. Yaani Yanga inaweza ikaanza mechi na wachezaji wapya 7, 6 mpaka 5 sometimes, 5, 6 mpaka 7. Sasa ni ngumu ku-identify kwamba huyu mmoja ana ubora tofauti na wenzake. Unamuona Tuisila Kisinda, unaona ana skills nyingi. Mpenja anamuita TK Master. Yaani ana skills nyingi, anakuonyesha kwamba yeye akiwa na mazingira ya 1v1 anaweza kufanya kitu chochote kile. Mabeki wakiwa hata wawili anaweza kufanya kitu chochote kile. Lakini sasa ili upate ubora wa Kisinda ambao kiufundi utakuwa na faida, ni lazima Kisinda pia aanze kutengeneza maelewano na kina Sapong, Kisinda aelewane pia na kina Carlinhos, kina Feitoto, kina Zawadi, kina Mukoko, ili wapate pattern ya timu. Viungo waelewe movement za Kisinda na mastreka pia waelewe movement zake. Kama akifika mahala fulani anaweza akapiga cross tukafunga. Mastreka pia kina Michael Sapong unaona wana ubora, wana uwezo wa kumiliki mali wakapiga pasi wakafunga, lakini wanastar kwa sababu hawajatengeneza maelewano na midfielders. Kwa hiyo kwa Yanga sasa hizi unaweza ukasema tu ba Kisinda, unaweza ukasema Sapong, unaweza, kwa sababu kila mmoja anaonyesha kwamba ana kitu anacho. Lakini when it come to team ndio wana struggle sasa kupata timu ambayo itakuonyesha value yote. Kwa mfano rahisi, sisi tunasema MVP wa ligi yetu iliyopita ni Clatous Chota Chama. Nobody ambaye anaweza kadoubt ubora wake. Jamaa ana ubora mkubwa sana. Lakini ili Chama amekuwa bora ni kwa sababu Simba alikuwa na timu bora. Sio kwa unanielewa. Yaani kuna wakati Chama alikuwa amemaster vizuri mikimbio ya Meddie Kagere, kamaster vizuri mikimbio ya John Bocco, kwamba kuna pasi nikipiga hii itakuwa tu goli, itanipa assist. Lakini pia watu wake wa nyuma kina Mkude, kina Gerson Fraga, kina Dilunga, kina Muzamiru wameshamuelewa Chama ni mtu wa aina gani, kwamba huyu tukiwa tunashambuliwa huyu anaweza kuwa hatari zaidi, kwamba kuna mahala atakaa, atajiposition mahala ambako sisi tunashambuliwa hatuna mpira, lakini yeye atakuwa hawezi kukaa, lakini kuna mahala atajiposition. Kwa hiyo tukipata mpira tumfikishie Chama katika eneo lile, then ata react kwenda kushambulia. Kwa hiyo sometimes ubora wa mchezaji mmoja unategemewa sana kutengenezwa na timu, na ndio modern football ilivyo. Unajua sasa hivi dunia sasa ya mpira ni ngumu sana. Wewe tafuta timu zote bro, ni ngumu timu zote bora kuidentify kwamba huyu jamaa ni bora kuliko wenzake. Yaani hiyo mifumo ya mtu mmoja kubeba timu zinaanza kupitwa na wakati. Unaenda Liverpool kuanzia kwa goalkeeper, kwa gobeki namba 2 kina Trent, unakwenda kwa kina Robertson, kina, yani kila mtu anakuonyesha ana quality ya kuadi kitu. Unaona Man City, kila mtu anakuonyesha ana kitu. Zile timu zilikuwa zinategemea jeshi la mtu mmoja, unaanza kuona hali inapokuwa mbaya. Mfano Rais FC Barcelona. Yaani muda mrefu walikuwa wanatembea na quality ile ya midfielder yao kina Iniesta, kina Xavi na Messi akiwa anaongezeka. Ameondoka Xavi, ameondoka Iniesta, kabaki Messi mwenyewe amefanya kazi kubwa peke yake. Sasa timu kumuelewa Messi na kwa tabu. Kwa hiyo tayari unaweza kuona kuna tatizo kwa FC Barcelona. Kwa hiyo mpira wa kisasa unahitaji timu, hauhitaji kuidentify performance ya mtu mmoja.
Ali, nataka tumzungumzie Carlos Camo Guimares Carlinhos. Amekuwa talk of the town kwa sababu Yanga bwana, kama amekuja, yani kama ni mtu mpya hivi ujue Yanga hajawahi kuonekana mtu kama yule. Simba ashawahi kuonekana Gerson Fraga ambaye watu waliona kama Gerson Fraga mtu fulani muuza sura, yani anakuja Simba labda wa Brazil wengi walishindwa. Wanaangalia historia ya Jaja kina Coutinho kule Yanga walifeli, lakini hata kina Wilker da Silva na mwenzio akafeli. Carlinhos amekuja Yanga. Nataka kufahamu maono ya Ally Kamwe kwa usajili wa Yanga juu ya mchezaji Carlos Carlinhos.
Carlinhos ni mchezaji mzuri aisee. Mimi jue nimefanya research kwa maana ya kuzungumza na baadhi ya waandishi ambao wako Angola, nimezungumza na wachezaji ambao wako Angola ambao tunafahamiana nao, na nimezungumza pia na viongozi wa kule. Yaani wenyewe wa Angola wanamuona Carlinhos amepiga hatua mbili nyuma. Yaani kwa ubora ambao uko nao walitegemea akitoka Angola aingie South Africa. Yaani akacheze mpira pale. Hawakutegemea kwamba angerudi huku. Na unajua Angola wenzetu wachezaji hawa Carlinhos tu hajasema bado, lakini wako vizuri sana in terms of kiuchumi. Wako vizuri, yani wana maisha yao mazuri. Angola ni ligi ambayo unajua wenzetu wanachimba madini sana kule. Yes, kama kina Rivaldo alienda pale kipindi cha kupromote ligi yao. Kwa Carlinhos yuko vizuri. Yani ukipata hiyo story ya watu wengine wanakuambia jamaa, yani mshiko uko vizuri. Kwa hiyo alitegemea sasa hizi angefocus na mpira angeingia South Africa na miaka 25. Kwa hiyo ubora yuko nao. Sasa nini Yanga wanakitegemea kutoka kwake ndicho kimekuwa na maswali mengi. Na kibaya zaidi wa Carlinhos, unajua hii ni mara yake ya kwanza anacheza abroad. Yani amekulia pale Angola, amecheza Angola pale pale. Hii ni mara yake ya kwanza anasafiri. Na anasafiri anakuja katika taifa ambalo kwanza anapata unasema ile language barrier. Yani taifa analokuja hakuna ambaye anazungumza lugha yake. Watu wamemwacha kando. Kwa hiyo yuko jeshi la mtu mmoja. Lakini la pili anakuja katika klabu ambayo yenyewe inaanza kujitafuta. Unajua Carlinhos angesajiliwa Simba, yani watu wasielewe vibaya. Yani Carlinhos kama angesajiliwa Simba ambao tayari wana timu, wangemuadd Carlinhos, pengine isingechukua muda mrefu sana kuona ubora wake. Lakini Carlinhos mwenyewe ana changamoto kwanza ya kuzoea mazingira, ana changamoto kupambana na language barriers, lakini la tatu ana changamoto ya kupata fitness yake. Toka mwezi wa tatu mpaka anakuja Yanga alikuwa hajacheza mchezo wote wa ushindani. Corona kule ilivyotandika ligi ikawa imesimama. Kwa sasa Carlinhos ana changamoto zake binafsi. Then anakuja katika timu ambayo pia ina changamoto ya kujitafuta, kupata timu, yani kupata muunganiko wa timu pamoja. Sasa hizo ni situation ngumu. Na Yanga ujue sisi watu wa mjini tunasema Yanga ujue hawana baya. Yaani Yanga wakati wanakwenda kufanya tamasha lao la wiki ya wananchi, walikuwa wanatafuta hela kwenye ile tamasha na kulifanya liwe kubwa. Sasa kutafuta hela na kufanya tamasha liwe kubwa, lazima mtafute muwe na mkakati wa namna gani wa kulipromote tamasha leo. Wanaye sura ya Carlos Carlinhos. Wanaona ile sura kwenye magazeti inauzika. Sasa hivi hata wakifanya research, nilikuwa nazungumza na wahariri wa magazeti jana. Hapa katikati Carlinhos kaandikwa sana. Wakamwambia hata return, yani sisi tukiandika story ya Carlinhos mauzo ni makubwa. Kwa hiyo jamaa tayari anauzika. Wanasema ndio poster boy. Ndio anauzika, yani ndio mtu mwenye thamani, sura yake ina thamani. Kwa hiyo Yanga wakamtanguliza kwenye ile pressure ya tamasha, wakamtanguliza mbele.
Watu wakajaa, wakaenda kumuona dakika zake zile 10, akaperform na perform. Baadaye sasa viongozi wakaacha zile siasa za tamasha, wakaja kwenye mpira, kwenye ushindani, wakamweka nje atulie kwanza apate fitness yake. Kwa Carlinhos ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe ana shida zake kwa maana ya kuzoea mazingira, lugha na kuadapt na fitness yake, lakini pili kuja kuzoea mazingira ya timu ambayo ndio inaanza kuchanganya. Kwa hiyo inaweza kachukua muda kidogo mpaka watu waje kuona ule ubora ambao Carlinhos anasema yuko nao kwa Angola.
DX Cross.